Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 7, tumefika nusu ya kitabu chetu cha robo ya 4 kinachozungumzia elimu, na somo la leo linasema ibada katika elimu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama kawaida niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuletea ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, muumba wa vyote, wewe uliye mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, jina lako na lihimidiwe na litukuzwe. Tunapokujia sasa, tunakushukuru kwa fursa ambayo tunaipata kwa ajili ya kuiangalia namna elimu inavyotuongoza katika ibada ya kweli, ibada ambayo inapatikana katika elimu ambayo ni wewe ndiye chimbuko lake. Tufundishe. Wewe uliongoza katika kuandika neno lako, tueleweshe maana yake, na mbariki mpenzi mtazamaji pamoja na kila mmoja wetu, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, je, ni jambo gani ambalo sharti elimu ya Kikristo ijihusishe nalo?
Asante mwenyekiti, nishukuru kwamba mwandishi aliona haja ya kuleta somo hili, ibada katika elimu. Uko ushahidi kwamba Mungu alivyotuumba, alituumba na hitaji la kuabudu. Na kuabudu hapa kulikuwa kunaashiria vitu viwili. Moja ilikuwa ni kumwabudu Mungu kwa sababu ya vile alivyo, kwa sababu yeye ni muumbaji, kwa sababu yeye ni ndiye chanzo cha vyote. Lakini sababu nyingine ya kumwabudu ilikuwa ni kwa sababu ya kumpenda. Na hata baada ya dhambi, watu wanaabudu kwa namna fulani. Hata wale wasioenda kusali kanisani wana namna fulani ya kuabudu. Nilikuwa nasikia kwamba kulikuwa na nyoka akija mahala fulani, watu tu wanamwekea maziwa, alafu wanaamini kuwa atayanywa, alafu wanaacha wanaenda. Kuna vimiiko miiko vingi ambavyo watu wana kawaida ya kujaribu kuhusiana na nguvu isiyo ya kawaida ya kibinadamu. Sasa ile ya kumwabudu Mungu tukiwa katika hali ya kumpenda na kwa sababu ya uwezo wake na uumbaji wake, kwamba yeye ndiye muumbaji wetu na ndiye anayeshikilia uhai wetu, inaweza kuwa imeathiriwa sana na dhambi. Itakuwa sahihi na naamini kusema uzoefu wetu na Mungu uko zaidi katika ibada. Yani yale kuchanganyika kwetu na Mungu, kutenda kwetu na Mungu, sina maana kwamba huendi kuhubiri, lakini mahusiano yetu na Mungu, ule uzoefu wangu na Mungu binafsi unahusu ibada. Kwa ajili hiyo ni muhimu sana elimu inayotolewa kwa vijana wetu au kwa yeyote anayefundishwa itufundishe huo uzoefu. Na jambo gani la muhimu sana ambalo linapaswa kuwa katika elimu? Ibada.
Asante sana mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kuna ukweli gani katika maneno ya David Wallace, endapo unaabudu kitu potofu kitakutafuna ukiwa hai?
Nakushukuru kwa swali zuri. Ninatafakari juu ya utangulizi ambao mchungaji ameueleza vizuri juu ya ibada ambayo inahusika katika elimu moja kwa moja, na kwa namna fulani hilo swali linadhihirisha kile ambacho kinapatikana kwenye ukurasa wa 74 na 78 kumradhi, wa mwongozo wetu. Anapozungumzia huyu David Wallace juu ya Upotovu unaweza kupatikana katika kuabudu. Linanipa swali kwamba hivi, je, kuna mtu ambaye haabudu chochote? Na jibu liko dhahiri ya kwamba hayupo. Kila mwanadamu ana asili ambayo Mungu amemuumbia ya kutamani nguvu izidio uwezo wake ili aipelekee ile nguvu au yale mamlaka, mahitaji yake, wasiwasi wake, awafanye yale mamlaka kuwa kama kimbilio lake, mahali ambapo anapata amani moyoni akipaendea, au mtu au mamlaka ambayo anapata amani akiyaendea yale mamlaka. Hivyo ni kwa namna fulani ambayo iko bayana tu ya kwamba sote tunaabudu kitu fulani. Kile ambacho unakipa muda wote au muda mwingi, nguvu zako zaidi, akili zako, moyo wako, hicho kinakuwa Mungu kwako. Na hivyo anapozungumzia kwamba kitakutafuna ukiwa hai kile ambacho unaabudu katika upotofu, ninakiona dhahiri hata kwa vielelezo vya maandiko kwa namna hii ya kwamba unakuwa hai, hivyo una uhuru wa kuchagua unachokiabudu. Kuabudu kuna maanisha ya kwamba mwenye kuabudu yuko hai, aliyekufa hawezi kuabudu. Hivyo kuna ukweli katika maneno haya ya kwamba mtu akiwa hai anakaabudu kilichopotofu, kile kitamtafuna akiwa hai, kwa sababu ama kitakuwa kinamharibu au yeye mwenyewe anapoteza muda, na hivyo anapoteza vilivyo vyake kwa ajili ya kile ambacho ni potofu. Kuabudu aliye sahihi ni baraka, hivyo hapotezi wala hatafunwi. Badala yake anajengwa, badala yake anaimarishwa na kuthibitishwa. Ninajifunza katika sehemu hiyo kulingana na swali hili, na pia kwa sababu huyu naye ametoa hoja ambayo inaonyesha ukaribu na kile ambacho ni msingi wa ibada. Kisa cha Daniel sura ya 3 kinachowataja wale vijana watatu kwenye uwanda wa Dura kinadhihirisha uchaguzi wa nani wa kumwabudu licha ya muafaka wa mtazamo wa kiulimwengu. Walifikiri kwamba inaweza kuwa sawa tu kulingana na amri ya mfalme Nebukadreza wakati huo kuabudu sanamu au kusujudia sanamu ambayo alikuwa ameisimika. Lakini waliojua hawa vijana watatu ya kwamba hatutaabudu kile ambacho hakitatubariki, hatuabudu kile ambacho sio halali kulingana na amri tuliopewa na aliyetuumba. Elimu yao tangu utotoni iliwaweka sawa. Hivyo ibada yao ilijengwa na elimu ya kweli iliyosema yuko Mungu mmoja aliyeumba, huyo ndiye Mungu, huyo ndiye anayestahili ibada. Hivyo licha ya kwamba wote ufalme unaangukia chini ile sanamu, licha ya kwamba kuna tishio la kutupwa kwenye tanuru la moto, licha ya kwamba hukumu imeshawekwa kabla ya kesi, waliamua kwamba watasimama, lakini wataangukia Mungu aliye sahihi. Ibada ilikwenda sawa. Nimalizie kwa kusema hili ya kwamba kile ambacho kipo ndani yetu ambacho kinatupatia fursa ya kutafuta Mungu wa kumwabudu, kile ambacho kinatusukuma kwenda kwa yule ambaye tunaweza kumpatia heshima na kicho, kikiongozwa na elimu iliyo sahihi, tumebarikiwa.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Ndiyo Mchungaji Mika.
Mwenyekiti, nimefurahia pastor alivyoeleza juu ya ibada kwamba kuna haja ya kuwa mwangalifu katika kuchagua unaabudu nini. Kwa elimu ya kibiblia au mtazamo wa kibiblia, yuko Mungu mmoja tu ambaye ndiye chanzo cha vyote na ndiye anayestahili kuabudiwa kama pastor alivyosema. Lakini tangu dhambi ilipoingia, shetani amekuwa na majaribio ya kuanzisha ibada bandia.
Nazo zinakuja na ahadi zake. Mfano rahisi ni hii ambayo tunaiona kwenye Daniel 3. Wanaanzisha tu sanamu tu. Yaani wanaenda wanatengeneza sanamu tu, wanaiweka pale, alafu wanaambia watu waiabudu, hata kama ni kwa mwezi mmoja, lakini waiabudu. Na Babeli nayo ilikuwa na mambo yake mengi, maana vijana walifundishwa juu ya miungu mingi ya Babeli. Wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mpaka na mito. Na kwa picha hii nikawa naona upande mwingine kwamba kwa vinaanzishwa vingi, na bahati mbaya hivi ambavyo si vya kweli hata hulazimishwa. Tukiambiwa tuviabudu, ukisema vinginevyo unalazimishwa. Lakini nimefurahi kwamba vijana hao kwa ajili ya elimu nzuri waliopata hawakuwa na shida, walijua wanayemwabudu. Tulisema kwenye sijui ni juma lililopita au ni lile jingine kwamba elimu, yani mtazamo wa kibiblia unatufundisha kwamba yuko Mungu mbinguni, na kwamba Mungu yule ni nafsi, na kwamba Mungu yule anajali, yani anajichanganya na watu, na kwamba yuko juu ya nguvu za asili, kwa sababu zote zimeumbwa na yeye. Na ndiyo maana hawa, kwa sababu walijua jambo hilo, hata walipotishiwa walimjibu tu, hata mfalme alikuwa anawaambia, mjue nina uwezo wa kuchochea au kukua, hakuna Mungu atakayewaangamiza. Wakasema, mzee, wala usipoteze muda hata kutupatia nafasi nyingine. Sisi hilo hatujadili, tunamjua Mungu wetu na tunajua na uwezo wa kutuokoa, na hata asipochagua kufanya hivyo bado usihangaike. Na mzee yule kwa hasira unaona amekimbia tu. Sasa akaishia kuaibika, sijui kama ilimsaidia baadaye, lakini alitumia nguvu tu na amekuwa challenged na akachochea na moto. Na wale vijana, kwa sababu kuna kitu cha pekee hapa, ibada si kwamba tu unamfanyia Mungu, ina tendency ya kutuconnect na Mungu. Kwa hiyo walikuwa wamejenga mahusiano, na mahusiano yalikuwa yanadhihirika kiibada, na utaona kwamba hawa vijana hata wanapotishiwa kuingia kwenye tanuru lile, wamefungwa, wameingia. Ni kama walikuwa wanasema, kama ameona Mungu tulale, tulale tu. Hakiandikwi chochote juu ya woga wao. Hata sina maelezo juu ya hilo. Lakini Mungu mwenyewe amejitangaza kwamba anasimama na watu wake katika nyakati kama hizo. Na Mungu akatuthibitishia kwa hili. Wale wanaofanya ibada ya kweli, hata kama mazingira yanaweza kufanya kuwa magumu, yeye atakuwa pamoja nao. Na hiki ndio kisa kinachosimama hapo. Kwa hiyo nilitaka niongeze hapo kwamba kwa kweli kando ya ibada ya kweli viko vingi vingi tu na vinaenda mpaka mwisho wa wakati. Inaanzishwa ibada tu. Ili pambano kuu ambalo pastor alilieleza sio ni jana, na ni juma lililopita, linaonyesha kwamba unapigwa kutokea kila upande. Lakini wale wanaosimama na Mungu wakimwabudu kama neno lake linavyosema kwa mujibu wa elimu ya kibiblia, wanapita salama. Hata wangelala kama Yohana Mbatizaji, watakuja kuamka tu na kuingia nyumbani.
Asante Mchungaji Mika. Sasa elimu ya Israeli ilitumia njia gani kufundisha watoto matendo makuu ya Mungu?
Asante mwenyekiti. Wakati unauliza swali, pointi moja ikapita haraka kwenye kichwa sharp. Nikasema nitaanza nayo, si ndio pastor?
Yeah.
Niweke hapo. Na pointi yenyewe iliyopita ni kwamba watoto wetu wakifundishwa vizuri wakiwa wadogo, na bahati nzuri inaungana na sehemu hii, wakifunzwa vizuri juu ya Mungu tangu wakiwa wadogo, hata wajapoenda mbali, tuna uhakika kwamba watasimama na Bwana. Na kina Shadrach, Meshach na Abednego ni mfano wa kielelezo cha hiyo. Israeli, nimependa sana Zaburi 78. Na kama nitafanya vizuri nitaisoma. Zaburi 78, nitasoma tu mpaka fungu la 17. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu Aliyoyafanya, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, waamuru baba zetu wajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari. Ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuambia wana wao, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde. Mwenyekiti, nafikiri ngoja nishike hapo kidogo. Karibia majuma mawili sasa nilikuwa nafanya huduma ya kufungisha ndoa, na nilimwalika rafiki yangu Mchungaji Mbuti tukahudumu kwenye ile ndoa. Na moja vitu vilivyonivutia, Mchungaji Mbuti amekuwa maarufu sana katika kufanya huduma kwa kutumia mashairi. Na hata mimi nilipokuwa nawasiliana naye nilimwambia, Pastor, uje na shairi. Nadhani Pastor Mbuti huhitaji kumwambia kwamba uje na shairi, na anayo. Nilifanya hotuba, baadaye nikamkaribisha. Na nilipomkaribisha alifanya shairi.
Amina.
Kama nikiwa mkweli, najua tu kwamba watu kama binadamu wanaweza kutofautiana katika staili ya kuyasoma yale, kwamba huyu analisomaje, analiimbaje, lakini ilikuwa na nguvu sana.
Amina.
Yani hata pale ndani kama ningekuwa na jaji wakati mimi natoa hotuba ile ambayo nafikiri ni ndefu kuliko ninazotoa mara nyingi, sikupata amina mimi nyingi kama alizopata Pastor Mbuti. Actually mimi nilikuwa miongoni mwa waliokuwa wanapiga amina wakati anaenda, kwa sababu namna ya uandishi wa lile shairi, maudhui yake yalikuwa na ujumbe mzito ambao niliona kwamba ulibariki sana ndoa ile.
Amen.
Na Mungu ametubariki kuwa na namna nyingi za kuwasilisha ujumbe wake. Katika Zaburi nazo ni zimetungwa, ni nyimbo. Sijui ni zingine naita zinaweza zikawa tenzi, lakini basi nyimbo. Moja vitu ambavyo Waisraeli walitumia katika kuwasilisha, yani wanasema Zaburi walizikariri, waliziimba. Na hasa hasa wakati wa ibada. Na walijitahidi kuhakikisha kwamba watoto wao wanazishika zile Zaburi. Kwa mfano ukiangalia Zaburi hii ya 78, anaeleza juu ya Mungu, alafu anaanza kueleza juu ya matendo makuu. Anasema watoto waelekezwe tangu wakiwa wadogo juu ya mambo makuu ambayo Bwana ametenda kwa baba zao. Alafu anaeleza kisa kile alivyoongoza mpaka Israeli. Hata ningesoma fungu ile la 15 na 16 utaona anasema akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi, akatokeza na vijito gengeni, akatelemsha maji kama mito. Yaani wanayaweka yale matendo makuu ya Mungu, lakini katika namna ya wimbo. Wimbo. Na naona vijana wetu wanashika sana hii. Wenzetu wa Israeli waliyatangaza haya kwa watoto wao kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya zaburi, na kwa namna ile yale maneno yaliweza kukaa na kuwa mbaraka zaidi kwa watoto. Nilikuwa nimevutiwa na neno lililosema pale kwamba waliyaita mafumbo ya kale katika sijui kama ni aya ya pili ya na nifunue kinywa changu kwa mithali niyatamke mafumbo ya kale. Sasa mwandishi anaeleza juu ya mafumbo ya kale, anasema si kwamba ni ujumbe ambao yani umepitwa na wakati. Hapa anasema katika aya ya pili, Asafu hueleza jinsi tunavyoweza kushiriki mafumbo ya kale. Neno mafumbo halimaanishi mambo ya hila za giza, ila humaanisha yenye kufifia au kukaribia kusahaulika, sababu ya kuwa ya kale mno. Katika tafsiri zingine mafumbo yametafsiriwa kama kweli tamu za kale. Hilo ndo neno nipenda, kweli tamu za kale, zikiimbwa ikatengenezwa vizuri. Hapa kwenye media yetu kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Lulu za Injili, sijui kama kingalipo.
Bado kipo.
Yani ni lulu za kale. Kwa zinatengenezwa namna ile, wanakariri, wanaimba, na kwa njia ile ujumbe ule Unaweza kunata. Unajua nadhani leo tuna mazingira mengi ya kuweza kuweka neno, eh? Wenzetu hawakuwa na vitu vingi tulivyo navyo. Siku hizi unaweza ukatembea kwenye gari, Biblia inasomwa na unaisikiliza. Unaweza ukakaa nyumbani, kipindi kimetengenezwa, ukawa unakiangalia. Unaangalia tu, unasikiliza. Watoto wanaweza wakashiriki kuikariri kama fungu, wanaweza wakashiriki kama nyimbo, wanaweza hata wakatengeneza kama igizo fulani zuri tu ambalo limekaa vizuri, wakawa wanayakumbuka mambo yale. Lakini tuna namna nyingi za kuwakumbusha. Siku hizi unajua tuna vitu hata wanaita nishani. Tuna vipindi kama vishani, kuna nishani ile, kuna madarasa yale. Wanafundishwa mle ndani. Wenzetu walitumia haya, na Mungu angependa kwa sababu ya uthamani, maana hii ni elimu, kwa sababu ya uthamani. Na nataka nimpongeze sana rafiki yangu Pastor Mwashinga. Alipoanza kuandika mashairi tulikuwa naye hapa Tanzania. Nilibahatika kufanya naye kazi idara moja, akiwa mkurugenzi wa chaplains, mimi nikiwa associate wake, mkurugenzi mwenza. Alikuwa anapenda kuandika. Sasa yakisomwa na Pastor Mbuti vile anavyoyasoma na wewe unasikia ile message yake. Lakini ujumbe tunaopata hapa ni kwamba malengo ya elimu kwa hakika ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanajifunza kumtumaini Mungu na kutunza amri zake. Kwa hiyo njia za kufikisha hizi zinaweza kuwa nyingi tofauti, lakini wenzetu kwa kutumia Zaburi walifanya hivyo. Na kwa kuwa Zaburi zipo na neno la Mungu lingalipo, napenda kanisa langu vile ambavyo lina, mara nyingi nikiwa kanisani kwa Sabato ya 13, watoto wengine unakuta ni mdogo sana, yani ni mdogo hata anavyoongea hujui kama anaweza kusoma, lakini anakariri mafungu yale mpaka anayamaliza. Unaweza kukuta amekariri ya Sabato zote 13. Hii ni hazina, na kanisa letu halita, watu wengine hawajui mwenyekiti, kanisa letu halitaacha. Watu wengine hawajui kwamba hata miongozo ya shule ya Sabato ya watoto ambayo tunaitumia ile, kanisa linaiandaa kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Nimeona mingi, kuna mengine unakuta waandishi tu wako 7. Na ni watu wamesoma kabisa, wamesoma, wanazingatia psychology na sociology na nini zile. Wanazingatia vizuri. Maana kuna watoto wengine ukisema wape somo refu hata hawakusikilizi.
Utasinzia tu.
Wanasinzia yani, au wanaanza kucheza. Lakini wanayazingatia yale. Kama madarasa yetu yakitumika vizuri, yale mafundisho ya miongozo kanisani, vyama vile vya watafuta njia, vyama vya vijana vikatumika vizuri, neno la Mungu lina uwezo kuhifadhiwa vizuri, na unaweza ukakuta kwamba tunafanya vizuri kuliko wenzetu walivyofanya wakati ule.
Nakushukuru Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, nini maana ya maneno ya Yesu kuabudu katika roho na kweli?
Nakushukuru mwenyekiti, nikiungana na namna ambavyo maandiko yanatudhihirishia jinsi ambavyo Bwana aliwekeza kupitia kwa wazazi na familia kwa watoto, namna ya ile elimu ya kushika neno la Mungu na kulielewa. Ninaona kwamba hicho kinapelekea kwenye hatua hii ya swali uliloliuliza kwamba wakiwa wamekielewa tangu utoto, elimu ile ikakaa sawasawa, ibada haitakuwa ya kulazimishwa, itakuwa ni, kuna neno la Kiingereza la spontaneous, kwamba ni kitu ambacho kinatoka tu bila kulazimika, kinakuja tu chenyewe. Ninahitaji kufanya hiki kitu maana ninakielewa, kinanifurahisha, kinanipa amani. Na swala hili la roho na kweli Bwana alilisemea kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4 ambapo kisa kinaelezwa Bwana Yesu alipopita tena katika sehemu ya Samaria, na ndipo alipokutana na yule mama Msamaria, mwanamke Msamaria aliyekwenda kuteka maji mwenyewe. Kuanzia aya ya 7 hadi ya 26 kisa kimekaa pale. Na yule mwanamke anapokutana na Bwana Yesu wanaanza kuzungumza, na mazungumzo licha ya kile ambacho huyu mama alikuwa anajaribu kuepuka, anakwenda hivi, anazungumzia juu ya ibada, anazungumzia juu ya yale mambo ambayo mwandishi wetu anaonyesha kwamba inafikirika kwamba huyu mama alikuwa anayaweka ili Ondoa mtazamo wa Kristo katika mambo yake. Na lakini hapo hapo akawa amekutana na mwalimu wa walimu ambaye alimweka vizuri katika kanuni za msingi za ibada iliyo sahihi. Msamaria alikuwa amechanganya elimu ambayo nusu ilikuwa na mambo ya kumcha Mungu wa mbinguni, lakini pia nusu ilikuwa na upagani ulioingia kutokana na mchanganyiko wa kabila uliozaa ulioleta hawa Wasamaria. Na hivyo kulikuwa na huu mchanganyiko kati yao hata katika mafundisho yao. Na walikuwa hawatazamani vizuri na Wayahudi waliojiona wao wako safi, wako piwa, wako safi, wanamwabudu Yehova wa mbinguni na wana taratibu za Yerusalemu, na hawawezi kwenda katika namna nyingine yoyote ambayo wale wa Samaria walikuwa wakienda. Hoja inapoletwa juu ya ibada, ndipo Bwana Yesu anapolinyoosha kwa huyu mama kwamba si swala la Myahudi au Msamaria ni swala la moyo na Mungu aliyemuumba anayestahili kuabudiwa. Ni swala la nafsi kuabudu kwa ukweli yule aliye wa kweli anayestahili kupokea ile ibada. Sasa nisome kwa ajili ya manufaa yako mpenzi mtazamaji kwenye aya chache kwenye sura hii ya 4 ya Yohana, ambapo Bwana Yesu anajibu anapomwambia yule mama kwa maneno haya, aya ya 16, kumradhi, nianzie kwenye aya ile ya 7. Yesu anapomwambia nipe maji ninywe, yule mama anamwambia katika aya ile ya 8, kumradhi ya 9, yule mwanamke anamwambia, yule mwanamke Msamaria, imekuwaje wewe Myahudi katika kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Yesu anajibu kwenye aya ya 10, kama ni ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba naye yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke anamwambia Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Anaongea mazingira haya ya kisima cha Yakobo na maji. Lakini Yesu anamjibu kwenye aya ya 13. Yesu anapomwambia kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Ndipo mjadala unapoendelea hadi kwenye aya ya 19, kumradhi 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi, huyu mwanamke anasema, nanyi husema ninyi Wayahudi ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu anamwambia mama, unisadiki, nielewe, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa dhana ya ibada Wayahudi wako sahihi, na Kristo anamwambia kwa dhana ya ibada Wasamaria hawako sahihi. Lakini anamalizia kwa kile ambacho ndicho cha msingi, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nitakomea hapo kwa sasa, kwa maana hiyo ya pia swali ambalo mwenyekiti uliliwasilisha. Neno ambalo ametumia juu ya roho na kweli, mara nyingi tunachanganya kidogo, lakini ni neno roho hapa lilimaanisha nafsi, kwa moyo, kwa moyo. Na anaposema kwa roho na kweli, baadaye kwenye aya ya 24 analifafanua tena, ndipo anaposema roho katika Mungu, akisema Mungu ni roho, anaweka herufi kubwa. Kwenye aya ya 22 amesema roho na kweli, herufi ndogo, ikimaanisha nafsi au moyo.
Lakini kwenye aya 24 anaposema roho, anamaanisha kwenye ile sehemu ya kwanza Mungu ni roho, yakimaanisha kwa namna pia ya Roho Mtakatifu. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kwa moyo na kwa kweli. Kwa nini ninapomalizia hiki kisehemu ni muhimu kusisitiza kile Kristo alichokisema? Unajua hata leo mwenyekiti, watu wanakwenda kwenye ibada, wapo, tupo. Tunakwenda kwenye ibada lakini tunakwenda kama vile tumelazimishwa. Unaweza ukafika kwenye shule zetu na ikawa kana kwamba wanafunzi walilazimika tu kwenda katika ibada kwa sababu ni ratiba ya shule. Lakini labda ni hatua moja ambayo katika ujana wanapojengwa, wanajengwa ili itoke moyoni baadaye. Umri wa uchanga na utoto wanafunzwa kutii na baadaye wanapewa uhuru wa kuchagua. Nimalizie kwa kusema kwamba Bwana Yesu anaposema itatupasa kuabudu kwa roho na kweli, ni kwa moyo na kwa sababu ile kweli, neno la Mungu, inatawala katika ibada. Ibada isiyo na kweli ya neno la Mungu sio sahihi. Elimu ya kweli inasema unaabudu kwa moyo na pia kulingana na amri za Mungu ambazo ndizo kweli. Nikomea.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 7, ibada katika elimu. Naamini umebarikiwa sana kwa mianzo hii ya kuona jinsi ambavyo ibada na elimu vinashirikiana ili kukupatia wewe kile ambacho kimekusudiwa. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 7, ibada katika elimu. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi wa awali uliopatiwa na wachungaji katika kipindi cha leo. Na sasa tunaporejea, Pastor Mika atatusaidia kuabudu kwa uzuri na utakatifu kunaweza kufanyikaje?
Asante mwenyekiti kwa uzuri wa utakatifu.
Kwa uzuri wa utakatifu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya maelezo ya pasta juu ya kuabudu katika roho na kweli.
Kweli.
Nadhani hapo ni sehemu ambayo panatugusa wote tulio ndani ya kanisa na hata wale walio nje ya kanisa la Mungu. Kwa sababu ama unaweza kuwa huna elimu sahihi juu ya Mungu, kwa hiyo ibada yako inakosa elimu sahihi ya Biblia. Unaabudu kinyume na neno la Mungu kama pastor alivyosisitiza. Au unaweza ukawa upo kanisani lakini ibada yako haitoki moyoni. Sio ya dhati. Na Mungu anataka tufanye hiyo. Sasa ni kama vile tunaenda kwa kielelezo cha namna ya ibada, na hii ni uzoefu aliyoupitia Mfalme Daudi. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 nikisoma haya hata tatu, ingawa mpenzi mtazamaji ataombwa asome sura yote mpaka aya 36, anasema hivi: Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake, wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, Akawabariki watu kwa jina la Bwana, kisha akawagawia kila mtu wa Israeli waume kwa wake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Mstari wa 4, akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la agano, wamfanyie madhabahu, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao na wapili wake akiwa Zekaria, Yehieli, Yemeli, Matithia, Elia, Beraya, Obededom na yeye na kadhalika, akawataja pale. Tukio hili sijui lilitanguliwa na mengine mawili ni yaite. Daudi alitaka alete sanduku la agano kwa sanduku la Bwana lile la agano ikulu yake. Lakini mwanzoni alishuhudia kitu cha ajabu sana, maana kuna mtu aliligusa wakati ilikuwa kama imekungua, yani ni kama vile nataka kuteleza lidondoke. Mtu fulani akagusa. Ilikuwa kinyume na taratibu ya Mungu, kwa sababu ilikuwa imeelekezwa ama wabebe makuhani fulani kwa kutumia miti, ndio hasa walipaswa wabebe vile, na wengine hao ambao hawakuhusika hawakutakiwa kushika lile sanduku. Lakini huyu aliguswa kutaka kulisaidia na akafa. Daudi hata akaliogopa lile sanduku kwa awali ile, akashauri litafutiwe pengine. Mtu mmoja aitwaye Obedi Edom akalichukua ye sanduku la Bwana. Inaonekana alijiandaa na kulipa hadhi inayohitajika. Miezi mitatu sanduku la Bwana katika nyumba ya Obedi Edom lilifanya akabarikiwa mpaka Daudi akaona wivu. Sasa Daudi analileta na uletaji wake ni ibada. Sasa shughuli yake ilikuwa sio ya kawaida. Ninapiga picha kwamba alijitoa sana. Walichinja ng'ombe kila baada sio hatua ngapi, kila baada ya hatua chache kidogo wanatoa sadaka. Hawakuwa wanachinja ili wale, ni kama ile ya kutoa sadaka. Inaweza ikawa kama kumshukuru Mungu, inaweza ikawa kama kuungama tena dhambi zao, lakini wanatoa sadaka kadri ilivyokuwa linakuja. Hali yake ukiitazama kikawaida huwezi kuichukulia kama ni ya kienyeji, ni ya utambuzi kwamba Mungu yuko hapa. Na Mungu anapokuwepo, maneno yale aliyosema kwa Musa, vua viatu vyako mahala hapa ni patakatifu, ni nyumba takatifu, yanakuwa ni ya kweli. Kwa hiyo kwa msingi ile unaweza ukatazama tukio lile hata kama linaonekana kama lina shamra shamra, maana Daudi anarekodiwa kwamba hata yeye alirukaruka kwa furaha. Nimetumia neno kurukaruka maana wengine wanatumia kucheza. Alirukaruka kwa furaha mpaka mkewe Mikali akiwa kule ndani akasema, hey, mfalme mzima yaani umeruka mbele ya vijakazi vile. Daudi ni kama alimwambia kwamba nimeruka kwa Bwana, na tena ningeweza kuruka zaidi kwa sababu ninafanya kwa Bwana. Sensi iliyopo, sitoki kwenye mada, ni wengine hutumia maelezo haya kutamani ndani ya ibada kuwe na dansi. Kama kweli sensi ile wanayoiona mazingira yale yanaweza kuaccommodate hiyo, maana haiwezekani. Daudi aliona mtu akifa kwa kugusa sanduku lilienda kwa Obedi Edom, leo anatoa kafara kila baada ya muda kidogo. Yaani ni ile ambayo amemimina moyo wake, sio alirukaruka kama Masai wala mimi sijui, lakini sio dansi. Mwandishi nani nabii Mama Ellen White anaandika kwenye kitabu ambacho sijakinukuu hapa moja kwa moja, lakini anaandika kwamba anasema dansi za sasa ni sensual na sexual. Yaani dansi za sasa zinasisimua na zinaamsha shauku au tamaa, ashki ya kwenda kwenye mahusiano ambayo ni ya dhambi, kwa sababu hata ukiziona zinavyofanywa ndio hivyo. Lakini ile aliyofanya Daudi haikuwa na uhusiano, kwa sababu alishaona. Ndio maana hata Mikali anavyomwambia, hey, falme umeruka hivyo, sijui alirukaje mama, lakini hakupenda. Nani Daudi anamwambia kwamba nimeruka mbele ya Bwana. Watu wasitumie fungu hili na aya nyingine ambayo iko katika Zaburi 150 ambayo inasema msifuni Bwana kwa matari sijui na kucheza na nini. Wakiangalia ile katikati ya zile aya wataona pale ni musical instruments zimeorodheshwa. Kwa hiyo ile inayoitwa dansi ni aina ya chombo ambacho mahali pengine wamesema ni kama pipe, kwa sababu utaona iko ndani katikati ya vyombo. Lakini hata kama italazimu mtu arukeruke, hoja ya msingi hapa ni kwamba anaifanya kwa kicho na utakatifu. Na usinidanganye, usifikiri kwamba hapa anafanya akiwa anaogopa, yani kwamba amekaa kama anayetaka kuuawa, yani anatetemeka. Ni kwamba kama ni kutetemeka, anafurahi kuwa mbele za Bwana, lakini kwa namna ya utakatifu. Kwa hiyo nikasema uzuri wa utakatifu ni upi? Sisi tunapomwabudu Mungu wetu, mwenyekiti, tunamwabudu kwa kicho na heshima, lakini tunamwabudu kwa furaha kama baba yetu. Tunafurahi mbele za Bwana, lakini tunafurahi kwa kulinda utakatifu wa Mungu. Kama unadhani kwamba hiyo haina maana, angalia wale waliozunguka Israeli walivyoabudu. Mwandishi ametueleza hapa na mimi nimeiona na nataka nisome. Tafakari jinsi dhambi inavyoudhi, inavyoumiza, inavyodhalilisha. Kwetu leo ni vigumu kuwaza vile ibada za mataifa yaliyozunguka Israeli zilivyokuwa ovu, za kutisha na za kudhalilisha, kiasi cha kuhusisha kafara za watoto. Yani kinyume chake, Israeli ya kale ilipaswa kuwa takatifu, ilijitenga mbali na desturi ovu zilizowazunguka. Walipaswa kuwa watakatifu katika mioyo na akili zao. Hilo ndilo lililoipa ibada yao maana na uzuri mbele za Mungu. Kwa hiyo nilifikiri kwamba mwandishi alitaka kutupeleka kwenye wazo kwamba tunapofanya ibada yetu kwa mahusiano mazuri na Bwana, ile ibada tunaifurahia.
Amina.
Hatumheshimu Mungu kama aliyekaa atatutandika. Tunamheshimu kama baba na tunafurahia, lakini tunalinda utakatifu wake ule. Yeye mwenyewe anatuwezesha kuwa hivyo. Ibada yetu inakuwa nzuri, tunafurahia mbele za Bwana, lakini tuko salama. Wenzetu wanaabudu huku wakiteseka. Napiga picha ya wale waliokuwa mlimani wakimwomba Mungu na Elia wale. Maana kule Karmeli.
Karmeli.
Elia akawaambia muombe, wakaomba. Wakaomba, kumbe haitikia. Anasema wakaanza kujikatakata na mawe. Kujikatakata na mawe. Mungu hataki ibada ya kujitesa. Unajua hata wengine wanapotosha kufunga, wanafikiri kufunga ili ukiteseka ndio Mungu anasikia. Sio kweli. Kufunga tumewahi kujadili hapa kwamba ni kupata muda wa kutosha ambapo unajipatia concentration ya kukaa na Mungu. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba tunamtambua Mungu ni mtakatifu, dhambi ni mbaya, na inapoondolewa mazingira yanakuwa ni mazuri, sisi tunakuwa salama na ibada ile inamtukuza Mungu. Na hii ndio elimu ambayo tunaambiwa kwamba watoto wetu wafundishwe amri za Mungu, wafundishwe utakatifu wake, wafundishwe kuwa na kicho mahala pa ibada, ambapo mara nyingi ni hekaluni au kanisani. Lakini mkazo wa mwisho, ibada kama haizungumzi juu ya uzima wa milele au hatimaye sisi kuondolewa hapa na kwenda mbinguni, kama haisemi hivyo, ile ibada sasa imepoteza kiini chake. Kiini cha ibada ni mpango wa Mungu wa ukombozi na Yesu Kristo. Kwa hiyo ile ibada imuinue Yesu, kwa sababu tunapomtazama Yesu, kwanza tunakumbushwa na kurejeshwa katika upatanisho, lakini pia tunajua kwamba hatimaye atatutoa hapa na kutupeleka nyumbani.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, ni kwa namna gani ibada ya sanamu inaweza kuepukwa katika elimu?
Ninakushukuru kwa swali zuri. Ninapojibu hili swali, ninamshukuru Mchungaji Mika kwa kuliweka vizuri swala la uzuri wa utakatifu ambalo linaweka ibada iwe nzuri. Ibada inayofanywa katika uzuri wa utakatifu inafanya usitamani ibada nyingine. Itakuwa inagusa moyo na itakufikisha kwenye vilele vya kiu ya nafsi, sio tu kiu ya mwili, no, kiu ya nafsi. Na ninachokiona kwenye swali hilo ambalo napendekeza, ukurasa wa 82 una dondoo kadhaa za kutubariki sana, ni namna ambavyo Ibada hiyo ya kweli ni kinga dhidi ya ibada ya sanamu. Kabla ya kusoma mambo machache yaliyopo katika ukurasa huu, nimpendekezee mpendwa mtazamaji ya kwamba moja ya kinga muhimu sana dhidi ya ibada ya sanamu ni Sabato ya kweli katika amri ya 4 Mungu aliyoitoa. Pale ilipoadhimishwa kwa heshima na kicho kama Bwana alivyoagiza, pale ambapo mtumishi au mtu yeyote anayemcha Mungu alipofuata kanuni za Mungu kama amri 10 zilivyo, lakini hasa kwenye ile ambayo ni alama yake katika muda, alizuiwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwenda katika ibada za sanamu. Na hapa analisema hivi, ibada ya kweli katika ibara ya pili ya ukurasa huu wa 82, ibada ya kweli ya Mungu wa kweli ilikuwa sehemu muhimu ya kuwalinda Waebrania wasije wakanaswa na ibada ya sanamu na ibada potofu iliyoendeshwa na mataifa yaliyowazunguka. Licha ya maonyo hayo, bado walianguka katika utendaji wa ibada ya sanamu waliokatazwa. Kwa nini ninaliona hili ni muhimu kuunga katika kile ambacho kimetangulia kuelezwa ni hivi. Ibada kama ya kweli hii ndiyo ilikuwa kinga. Kwa nini walianguka katika ibada ya sanamu wale waliokuwa taifa la Mungu la wana wa Israeli? Ni kwa sababu hawakufanya katika uzuri wa utakatifu. Walipofanya katika uzuri wa utakatifu, ibada ya kweli ilikuwa kinga siku zote. Ninajifunza kitu hapa ambacho kinatuhusu leo kama kilivyohusu Waebrania zamani hizi. Tunaposhindwa kufanya ibada ya kweli nyumbani leo, ninaposhindwa kufanya ibada ya kweli mimi binafsi katika maisha yangu ya kiroho, kanisa linaposhindwa kuendesha ibada yenye uzuri wa utakatifu, linaingiza uasi. Matokeo yake ni kwamba sumu ya ibada ya sanamu inapata nafasi. Hakuna ombwe katika swala la uhusiano kati ya mtu na Mungu. Nadhani ombwe ni neno lililo bora zaidi kueleza ile hali ya kuwa tupu, kutokuwa na chochote hapo. Hiyo hali ambayo kwa Kiingereza anasema vacuum, hakuna kitu chochote pale. Hakuna kitu kama hicho katika uhusiano kati ya mtu na nguvu mbili ambazo zinapambana katika pambano kuu. Ama unamwabudu Mungu wa kweli au unamwabudu Ibilisi ambaye ataingiza sanamu. Na kwa sababu hiyo, ninachojifunza katika elimu ya kweli ni kwamba inapotuongoza kuabudu kwa namna iliyo sahihi, tumewekewa kinga dhidi ya ibada ya sanamu. Amechukua kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 13 kueleza yale mambo ambayo Kristo anasema hawa Mafarisayo walikuwa wanayatumia kama vile ndizo viwango vya ibada, kanuni ambazo zilikuwa zinatumika na zile kanuni zinazopelekea kufanya vitu fulani, kwamba wasiponawa hadi kwenye viwiko, wasiponawa wanapotoka kwenye soko, vitu vinavyopelekana na kanuni ndogo ndogo ambazo zilikuwa ndizo zinapewa umuhimu kuliko ile roho na kweli, zilikuwa zimechukua nafasi. Na hivyo badala ya kuiona ibada katika ile dhana ya roho na kweli, wakaziona kanuni. Nimalizie kwa kusoma ibara inayofuata pale katika ukurasa huo wa 82. Mawazo mengi ya kisomi leo yamejengwa katika mtazamo wa kidunia kuwa kila kitu kinapimwa kwa kutumia sheria za asili tu. Masomo mbalimbali yafundishwayo hata shuleni leo yanafundishwa katika mtazamo huo, ikimaanisha kuwa kile kinachofundishwa ni kinzani na maandiko. Tunaweza kujaribiwa kuabudu mawazo yaliyobuniwa kama dhana, yakatengenezewa nadharia na kuwekwa katika vitendo. Pia twaweza kuabudu mawazo mahiri ya wanafalsafa, wanasayansi, wanahisabati waliobuni mawazo hayo. Tatizo ni kuwa mara nyingi mawazo hayo ni kinzani na Biblia, Ila kwa vile maoni hayo yanafundishwa na kuaminika kuwa kweli, watu huthubutu kuyaunganisha kwenye elimu ya Kikristo, na hiyo hatari ya ibada ya sanamu inapenya. Maandiko yaende kulingana na mawazo, wanataka maandiko yaende kulingana na mawazo ya kisasa badala ya kubaki katika kanuni Mungu aliyoiweka. Njia ya kujikinga na sanamu ni kwenda kulingana na ibada ya kweli yenye uzuri na utakatifu wa Mungu.
Asante sana Mchungaji Tovako. Sasa Mchungaji Mika, hebu tueleze kwa ufupi kulingana na maandiko yaliyovuviwa. Wapo watu ambao ni mzigo kuwa nao katika jumuiya ya imani?
Asante mwenyekiti. Katika somo hili tulilojifunza, mwandishi amechagua kunukuu fungu linalosema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na wako watu ambao wanadai kuwa watu wa imani, lakini kwa kweli namna wanavyoenenda haipatani hata kidogo na huo mwenendo wa imani. Wengine wapo wanaoshikilia wanakumbuka uzoefu waliowahi kuipata zamani, lakini hawafanyi jitihada kuangalia kama leo wamesimama katika imani. Mwongozo wa juma hili tutaka kujitathmini na kuangalia kama vile tunavyoishi inampa Mungu hadhi yake anayostahili, yani kuepuka dhambi fulani fulani, maana anasema zikiachiwa zina madhara makubwa sana. Kuna maneno nimeona hapa ambayo hata mimi yameniogopesha na nafikiri niyasome tu. Ukurasa wa 83 anasema nikianzia katikati pale anasema, nikianzia kati haitampa vizuri. Pale dhambi zile zinazomuudhi Mungu zinapoachwa, Yesu ataingia kwako, ale pamoja nawe, nawe pamoja naye. Hatimaye utapokea nguvu ya ushindi toka kwa Yesu, nawe utakuwa kiroho uweze kushangilia kwa ushindi mtakatifu kusema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ingempendeza zaidi Mungu endapo hawa wafuasi wa Kristo walio vuguvugu wangekuwa kamwe hawajawahi kulifikiri jina lake, kulikiri jina lake.
Kulikiri.
Anatumia maneno haya mwenyekiti. Sasa nadhani ndio swali linapoangukia. Wanakuwa mzigo mzito kwa wale ambao wamekuwa wafuasi waaminifu wa Yesu. Wanakuwa kikwazo kwa wasioamini, na malaika waovu wanashangilia ushindi dhidi yao na kuwabeza malaika wa Mungu kwa hila zao. Watu wa jinsi hiyo ni laana nyumbani na nje kwa jamii. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami. Ni maneno magumu mno kutamkwa. Anasema ni laana kwa sababu tu wana dhambi fulani ambazo wamezishikilia, hawako tayari kuziachia. Lakini nilianza kusoma pale kwamba kama wangeamua kumwendea Yesu wakazikabidhi, wangebadilishwa. Kwa hiyo kusudio la somo hili ni kusema sisi ambao tunamwabudu Mungu, basi tufanye kuwa azimio letu la dhati kabisa kwamba kila mmoja atajichunguza na kila wakati na kuona maeneo yanayohitaji matengenezo yale, ili apeleke kwa Bwana ayafanyie marekebisho, kwa sababu athari yao haipo kwao tu, athari yao ipo pia kwa wale waumini wengine, na anasema kwamba inakuwa laana hata kwa jamii na malaika wa shetani wanajifurahisha.
Nikushukuru sana Mchungaji Mika na washukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 7, ibada katika elimu. Naamini umepatiwa ufafanuzi ambao umekuwezesha kuelewa kwa kina somo la juma hili. Basi endelea kuungana nasi kila Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni na Jumamosi asubuhi saa 12:30 ili uzidi kubarikiwa na masomo haya kutoka katika kitabu cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya tafakari ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada, uzoefu wetu nawe.
Amen.
Tunakuomba Baba kwamba kwa neno hili Utusaidie kupata elimu sahihi inayopatikana katika Biblia juu ya namna ifaayo kukuabudu. Msaidie mtazamaji mpendwa ambaye yawezekana kwa namna fulani hajawahi kufanya maamuzi kukuabudu sawasawa na neno lako, ukamsaidie kufanya maamuzi hayo sasa. Utusaidie wale ambao tumekuwa tukikuabudu lakini tumetajwa kama tuko vuguvugu, tunaleta fedheha, tunakuwa kikwazo kwa wengine, na neno lako limesema tunakuwa laana. Kwa kuwa umesema tukikujia utatupokea na kututakasa, tupatie moyo kujitathmini na kuja kwako ili tukuletee ibada ambayo inakubalika machoni pako.
Amina. Amen.
Asante Baba, utubariki katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Wachungaji, nawashukuru sana.
Amen.
Ubarikiwe mwenyekiti.
Karibuni tena wakati mwingine.
Barikiwa pia.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera naitwa Kimweri akituchanganyia picha mtambo wa Mngereza na fundi mitambo wetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.